Habari zenu wa Kenya, mimi niko na mimi ni hustler kama nyinyi. Ile wakati niliingia serikali sikujua nitakuwa hapo, lakini nilikuwa hustler. Mimi najua kuuza kuku, biashara ndogo ndogo, eh? Lakini sasa unajua kimaisha lazima kukuwe na ile ups and down, na ukifika kimaisha lazima kukuwe na ile ulitoka chini ukapanda juu. Sasa mimi nimefika hapa, Kuna jamaa wanalalamika eti sasa mimi ni tajiri. Kwani hao utajiri wao ulitoka wapi? Si lazima wajiulize hivyo. Wakati tulikuwa na Tinga pale ODM, mimi nilipigania Tinga, Na hapo Tinga alishinda. Nikamwambia Tinga, wewe ukishusha bendera wewe ni shauri yako. And let me tell you the truth, eh? What I like is courage and don't give up. Ile wakati Tinga alishinda, nikamwambia usishushe bendera, yeye mwenyewe akakubali. Sasa hiyo ilikuwa shida yangu kweli. Nikakuja nikakutana na jamaa, yani songo yangu hapa, ambaye ni Uhuru Kenyatta. Tukapigana, nikamuunga mkono, nikamshika, akakuwa rais. Hiyo ni furaha yangu. Hiyo ilikuwa 2020, 2013, I'm sorry. Tukakuja 2017 hivyo. Lakini Maraga alifanya kakitu tukabadilisha, lakini hatuku we didn't give up. Tukaendelea tukashinda tena. Sasa imefika ni ndoto yangu, majamaa hawataki nifike pale, lakini najua Mungu ndiye anasema, ama namna gani mahustler wenzangu? Sasa si unaona mimi nimevaa apron, eh? Kumaanisha mimi ni hustler kama nyinyi. This is a hustler nation, na mahustler ni wengi, eh? Kufanya biashara ndogo ndogo, wa mama mboga pale mtaani, jamaa wa vijana wa pikipiki, yani biashara ndogo ndogo pale, na nchi tunasonga mbele. Lakini nawaambia 2022, sinawaambia 2022 lazima nimenyane na nyinyi. Ama namna gani my friend, eh? Wenye wakuleta porojo hiyo ni shauri yao, lakini mbele ni mbele, hakuna kurudi nyuma. Hapo sawa, tuko mbele pamoja hapo.